Mimi mwenzenu nimepata changamoto kidogo ya kiafya, nimepata stroke.
Huyu bibi natumai mnamjua vizuri sana. I'm very sure hakuna mtu ambaye hamjui huyu bibi. Kabla sijawaekea vile alizungumza na vile alieleza kuhusu hali yake, kuhusu kile ambacho kinaendelea kummaliza, na kuomba unisikize kwanza. Huyu bibi, kwa wale watu ambao waliweza kutokea kwa ujasiri na kumkasifu Samia Suluhu Hassan na uongozi wake ambao uliua maelfu ya Watanzania, ni huyu mama huyu. Kwa wale watu ambao waliweza kutokea kwa mitandao na kuongea ukweli na kusema kweli kabisa kwa kile ambacho Samia Suluhu Hassan alikifanya, ni huyu mama huyu. Leo hii mama ako hatarini. Maisha ya huyu mama yako hatarini vile tunaongea hivi. Na ndio maana nakuambia unisikize kwanza, ndiposa niweze kukuwekea uweze kumsikiza vile ambavyo anaeleza na kila ambacho kimempata na vile maisha yake yako hatarini. Mara mingi mnajua kuwa pale Tanzania hakuna mtu hata mmoja ambaye atatokea kumpinga Samia Suluhu Hassan na serikali yake akaachwa akiwa huru, akaachwa akiwa sawa. Na ndio maana nawaambia kuwa maisha ya huyu mama yako hatarini. Mama hako kwa shida. Number one, mama ni mgonjwa. Vile tunaambiwa na ile habari ambayo niko nayo ni kuwa huyu mama ako na stroke. Na unajua mara mingi stroke huwa inaletwa na mambo mengi sana. Lakini kabla tuingie hapo kwa kuzungumza na kujadili ni kipi ambacho kinamumaliza huyu mama, natumai mnajua vizuri sana. Maana mmeona kile ambacho kinaendelea Tanzania. Mara mmeona hadi Wakatoliki ambao si Wakatoliki halali, watu wanalipwa 50,000 kutokea kudanganya, kuongea ujinga, kusimama tu mbele ya watu na kuanza kudanganya, na hata huyo mtu mwenyewe sio Mkatoliki. Mliweza kuwaona walitokea wakaweza kuzungumza, lakini baadaye siri ikaweza kufichuliwa na ikaweza kusemekana kuwa hawa hawakuwa Wakatoliki halali. Hawa ni watu ambao walilipwa na wakatokea kwa mitandao kurusha maneno hapa na pale. Na hii inatufunza nini? Ama inafanya tujue lipi? Hii inatufanya tujue kuwa pale Tanzania bado mambo ni magumu. Pale Tanzania bado Samia Suluhu Hassan anang'ang'ana, anatafuta mbinu za kufanya kuwa aweze kupotezea yale mambo ambayo alifanya, aweze kupotezea yale mauaji ambayo aliyafanya, aweze kupotezea kile ambacho amewafanyia Watanzania, ili watu wasije wakakaa hapo wakimkasifu, wakimtafuta, wapate kitu ambacho kitawafanya wakuwe shughuli nacho, wakuwe busy nacho, waweze kumwacha yeye akiendelea na mambo yake ya ukatili, akiendelea na mambo yake ya kukandamiza Watanzania, akiendelea na mambo yake ya kutesa Watanzania. Vile mnajua kuna Watanzania wengi ambao wanateswa, kuna Watanzania wengi ambao wameshikwa na wanateswa vibaya sana. Wengine hata hawajajulikana wako wapi, wanafanyiwa kipi. Wengine hata wanaendelea kuteswa na kuuliwa, lakini hayo yote yanajulikana. Samia anafikiria hatujui, lakini tunayajua yale ambayo anawafanyia Watanzania. Hakuna kitu ambacho utafanya kisijulikane, sana sana ukifanya kitu kibaya. Sasa hayo ndiyo yanayoendelea Tanzania. Lakini hili la bibi, hili la huyu mama pia liko na a lot of question mark, ambapo uchunguzi utaenda kufanyika tuweze kujua ni kipi ambacho kilimpata huyu mama. Leo hii anatokea kwa mtandao akisema kuwa hali yangu si nzuri, ako na stroke, anahitaji msaada kutoka kwa Watanzania. Ni kipi ambacho kimempata huyu mama? Huu ni uchunguzi ambao tunaenda kuufanya, nami nitakuletea hapa hapa kwenye YouTube channel. Siri zote tunaenda kuzitafuta, tusitoe mahali ziko, tujue ni kipi kilimpata huyu mama. Maana kwa muda sasa hatujaweza kumuona akizungumza. Kwa muda sasa hatujamuona akitokea vile ambavyo aliweza kutokea kabla ya ile siku tarehe 29 wa Tanzania kuuliwa, kabla ya Samia kujiteua na kujiweka kwenye mamlakani. Huyu mama tuliweza kumuona akizungumza sana sana na akisema kuwa Samia astahili kuiongoza Tanzania. Na ndio maana leo hii tunasema kuwa huenda ikawa kuna kile ambacho huyu mama amefanyiwa, ndiposa asiweze kuendelea kuzungumza kuhusu serikali ya Samia Suluhu Hassan. Hii ni kama kuna mbinu ya kummaliza huyu mama ili asiweze kuendelea kuzungumza, ili asiweze kutokea na kusema kila ambacho kinaendelea pale Tanzania. Maana Samia Suluhu Hassan hataki mtu yeyote yule ambaye anaingilia serikali yake. Hataki mtu yeyote yule ambaye anaenda against her, ambaye anaenda against the government of Samia Suluhu Hassan. Na huyu mama alikuwa against. Huyu mama alitoa maneno mazito. Niliweza kuwaekea kwa hii YouTube channel. Alitoa maneno mazito. Alimwambia Samia maneno ya ukweli na mazito. Huenda ikawa hiyo maneno ndiyo ilimuuma Samia Suluhu Hassan, na sasa anatafuta mbinu ya kummaliza huyu mama, maana akiwa mgonjwa hataweza kutokea kwa kamera na kuzungumza kila ambacho kinaendelea, hataweza kusema lolote, ila tu vile mmesikia huyu mama anaomba msaada, maana saa hii yeye ni mgonjwa na mnajua stroke vile ambavyo inafanya mtu, hakuna kile ambacho ataweza kukifanya, na ndio maana tunasema kuwa maisha yake yupo hatarini, maana kama alikuwa ni mama ambaye alikuwa amejitegemea itakuwa ni ngumu. Lakini hili linatukumbusha kuwa kuna Watanzania wako mahali fulani wanateseka, wanateswa, wanakandamizwa. Nikuombe jambo moja, kama huja subscribe kwenye YouTube channel, hebu ni subscribe pia, maana siri zote naenda kuzileta hapa hapa kwenye YouTube channel. Kwanza naenda kukuletea video ya polepole kila ambacho kinaendelea kumtendekea na kila ambacho kinaendelea kummaliza hapa hapa kwenye YouTube channel. Make sure umesubscribe na uniwekee like yako kwenye hii video.